Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV, karibu sana katika kutazama kipindi cha Mwanamke na Jamii. Leo tupo na ndugu zetu katika imani kutokea TAMSYA Taifa, katika idara ya wanawake. Watajitambulisha wanaitwa nani na kazi zao, lakini pia watatuelezea TAMSYA inajihusisha hasa na nini. Ungana nami Nasra Pembe pate mengi zaidi. Kwa kwanza, dada hapa ujitambulishe, unaitwa nani na katika taasisi ya TAMSYA wewe ni nani, alafu tutaenda kwa Ukti pale. Karibu
Naam, shukran sana. Kwa majina naitwa Nasra binti Zahor, ni katibati mkoa wa Dar es Salaam. Naam.
Ukti pale.
Shukran. Kwa jina naitwa Munira Halfani, ni Amira Habari Dar es Salaam.
Nashukuru kwa ujio wenu wa siku hii ya leo. Tukianza na Nasra, tuambie sasa katika idara ya wanawake kwanza kabisa kabla hatujaingia kwenye idara yenu, nataka kufahamu TAMSYA inajishughulisha, yani TAMSYA kama TAMSYA ni taasisi ambayo inajishughulisha hasa na nini? Karibu.
Naam. Tukizungumzia TAMSYA ni kifupi cha maneno ambacho kinazungumziwa kama Tanzania Muslim Student and Youth Association. Yaani ni taasisi ambayo inajihusisha na vijana pamoja na wanafunzi wa Kiislamu Tanzania nzima. Kwa TAMSYA kama ilivyojieleza yenyewe ya kwamba inadili zaidi na vijana wa Kiislamu Tanzania nzima pamoja na wanafunzi wa Kiislamu. Kwa memba wakubwa wa TAMSYA ni taasisi za kielimu kuanzia chuo kikuu, sekondari, elimu ya msingi, tunashuka mpaka madrasa, tunashuka chini tena mpaka hizi institution ndogo ndogo ambazo zina vijana wa Kiislamu ndani yake.
Msingi.
Zote ni members wa TAMSYA. Lakini pia tunarudi kwa upande wa vijana, ile Y iliyosimama kama ya youth, tunazungumzia vijana sasa ambao wana vikundi mbalimbali au hata kijana anayejishughulisha binafsi. As long as ni Muislam basi ni member ndani ya taasisi yetu ya TAMSYA.
Shukrani sana. Na tukija pale kwa Munira sasa, tunataka utuambie kwenye idara ya wanawake hasa yenyewe na yenyewe inajishughulishaje katika taasisi hii ya TAMSYA.
Idara ya wanawake imegawanyika katika pati nyingi. Kwanza kwa mfano tupo katika pati za event labda ya semina za wanawake, tuna mikutano ya wanafunzi, kuna vitu vingi ambavyo bado hatujavifikia, tuko miongoni mwa kuvifikia. Lakini halikadhalika katika idara ya wanawake tunapenda sana kuzungumzia mambo ya ujasiriamali. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mabinti, kuna hawa vijana ambao wadogo ndio wanaenda kuhitimu darasa la saba, tunashika vipi kwenda preform 1, lakini zaidi kwa kipindi hichi ambacho wanajisubirishia tutawafundisha nini hawa wanawake kutokana na kusipoteza muda kwenye mambo ya machannel, ma TV labda, ama kukaa nyumbani pasipokuwa na kufanya kitu chochote. Kwa form 4 hawa wakubwa wanaanza kujielewa zaidi, kuna vitu ambavyo tumeandaa. Kwa mfano kama hivyo ndo tumeandaa kufanya nao events. Kuna events nyingine ambazo tushazifanya, tunatoa elimu ya kujitambua wao wenyewe wanapotoka, walipokuwa na wanapotakiwa kwenda.
Umegusia hapo kidogo ujasiriamali, na mimi napenda sana mtu akiwa anazungumzia kuhusiana na ujasiriamali. Tukiingia kidogo ndani, ujasiriamali inakuwaje? Mnaufanyaje fanyaje ujasiriamali wenu katika taasisi yenu?
Shukrani. Kwa sasa kuna program nyingi ambazo tulikuwa tunapanga kuzianzisha, lakini nyingine zinahitaji mpaka usajili. Kwa hiyo tupo kwenye programu hizo, lakini kwa sasa tumeanza kudeal na mambo ya decoration, yani mapambo ya nyumbani. Tuna siku maalum ambayo tunakuwa tunakubaliana kwa wiki labda mara moja kila Jumamosi, tunakaa wote kwa pamoja na mabinti ambao watakuwa wamefika hapo. Tunaandaa kwanza matangazo posts kwa wingi sana. Zitakapowafikia ni hiyo sitama, kama labda tarehe 16 tunafanya Jumamosi, watu tutakaopata. Tunakuwa tunajiandaa labda decoration ya safari hii, tunaojifunza mapambo ndani, labda mapazia, tutajifunza jinsi ya kutengeneza vibanio ama chupa. Hizi chupa ni matakataka sawa, lakini pia unaweza ukabadilisha kuwa mapambo ya ndani. Hivyo tunaweza tukawasaidia watoto ama jamii kupata kitu chochote kwa wao kujitegemea kwa kipindi kama hichi.
Na Nasra, walengwa haswa wa Munira alosema ujasiriamali ni watu gani mnawalenga katika taasisi yenu? Kwa sababu tunajua mna vijana alafu wengine na wazee mnachukua, kuna watu gani ambao mnawalenga hasa?
Na kwa TAMSYA kwa sababu TAMSYA yenyewe imejilenga kwa vijana. Kwa sisi tunalenga kwa vijana. Tukikumbuka vizuri ya kwamba moja ya changamoto ambayo tulikuwa nayo jamii ya Kitanzania ni ajira. Kwa tukiwa kama taasisi ambayo inadili na vijana, tukabuni mbinu ambayo inaweza ikawapatia vijana ajira. Kwa hii ina base zaidi kwa nani? Kwa vijana. Lakini hatujaangalia taswira ya vijana wa kike tu. Labda kwa sababu sisi ni women wing, tunadili na women wing, tutaangalia vijana wa kike tu? Hapana. Tunajaribu kuangalia pia vijana wa kiume kwa sababu nao pia wanahangaika katika sakambingo nzima la nini? La ajira. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba kama mabinti tukiweza kutengeneza zile bidhaa zetu, kinachofuata ni kwamba tunachukua wale vijana na tunawakabidhi zile bidhaa, wao wanaenda kuuza. Kwa wanapoenda kuuza wanakuwa wanapata some percent, kwa sababu nao pia ni ajira, wanatafuta riziki. Kwa kuna some percent inaenda kwao, some percent inarudi kwa watengenezaji, some percent inarudi kwenye mfuko kwa ajili ya kukuza na kufanya mashughuli nyingine kwa ajili ya jamii ya Kiislamu. Kwa sababu sisi tunafanya shughuli zote kwa ajili ya kuangalia jamii nzima ya Kiislamu.
Tukija katika swala zima la matamasha, huwa mnafanya matamasha mbalimbali.
Naam.
Nataka kujua matamasha haya huwa yanawasaidiaje vijana kama hao watu vijana ambao mnawalenga, huwa yanawasaidiaje na mnakuwa mnapata mrejesho wa kile ambacho mnakitarajia kwa event ile mnayoiandaa?
Naam, walillahi alhamdu. Kwa sababu eventi nyingi tunazoandaa tunakuwa tuna walengwa fulani ambao tuna nini. Kwa baada ya pale waga tunaangalia mrejesho. Mfano mzuri tuchukulie event ambayo tumeifanya juzi tarehe 26 ya mwezi wa 9 pale Masjidi Kichangani. Ilikuwa ni event ambayo ilikuwa imelenga kuangalia nafasi ya mwanamke katika jamii ya Kiislamu. Ile event tuliiweka, lakini walengwa wetu wakubwa tulienda katika shule ya Kiislamu ya pale Kinondoni Muslim. Tuliweza kuwachukua wale mabinti wakiwa wameambatana na wanafunzi wa chuo cha Al-Haramain, tulikuwa nao pamoja pale kuweza kuwapa elimu juu ya kutambua nafasi ya mwanamke. Katika ile event tuliangalia mada kubwa tatu. Tuliangalia stara na maadili, elimu
Malezi.
na malezi pamoja na uchumi. Katika mada hizi tatu tuliweza kuangalia mrejesho kutoka kwao, kwa kwamba tunafuata sasa walimu wao. Watoto tushawapa semina. Vipi baada ya kurudi kuna mabadiliko yoyote? Kwa vile tunakuwa tunaangalia kwamba je, tumefanikiwa kwa kiasi fulani, na tukumbuke kwamba kila event tunayoifanya tunakuwa tunahitajika ripoti. Kwa katika ile ripoti ni lazima tuangalie event imefanikiwa kwa kiasi gani. Kwa katika kuangalia event imefanikiwa kwa kiasi gani, kwa lazima tuende tukaangalie mrejesho wa kwamba wale walengwa waliofikiwa, je, walipata faida?
Tukija kwako Munira sasa, tueleze wewe ni na afisa habari wa TAMSYA, kazi zako hasa zinakuwaje?
Naam.
Nataka kujua unafanyaje kazi zako, lakini hapo hapo si unasoma bado?
Kwa sasa nishamaliza.
Aha. Kwa hiyo tunataka tujue kazi zako wewe kama wewe pale TAMSYA, kazi yako ni nini hasa?
Kwa sasa mimi nipo katika kitengo cha habari, lakini uzuri wa TAMSYA, yani huwa sio kwamba mimi nipo kitengo cha habari afu ukti hapa yupo kitengo cha katibati, kipindi akiwa yuko kabanwa na majukumu, nina uwezo wa kushika nafasi yake. Kuna vitu ambavyo naweza nikavifanya, ila nitamshirikisha yeye before sijavitekeleza. Huwa tunasaidiana kwa sababu wengi tuliozungukwa ni wanafunzi. Kwa hiyo inapotokana mwenzako idara fulani kashikwa na majukumu mengi, labda mitihani ama nini, sasa hivi kama tu hivi watu wengi wako field, kwa hiyo huwa tunabadilishana position.
Tukija na kwa upande wako wewe sasa kama katibati, tuambie kazi yako hasa pale TAMSYA ni nini, kwa sababu inawezekana mtazamaji akawa hajui katibati ni nini hasa.
Naam. Kwa mimi nikiwa kama katibati ndani ya TAMSYA, katika taasisi yoyote, katibati au secretary ndo mtendaji mkuu wa taasisi au mtendaji mkuu wa eneo husika. Kwa mimi ndo mtendaji mkuu kwa upande wa Women Wing. Na shughuli zangu pale kikubwa na ratibu kila linalotokea ndani ya mkoa, kuanzia ngazi ya matawi, wilaya na mkoa wangu husika, yani katika kitengo changu cha ngazi ya mkoa, ina maana idara ndani, kama ambavyo tumeweza kuzungumza mwanzo, TAMSYA ina vipengele mbalimbali, ina idara mbalimbali. Moja ya idara ni idara ya wanawake. Kwa mimi nadili na idara ya wanawake, lakini tukumbuke katika upande wa idara ya wanawake kuna idara ya habari kama Ukhti Munira, tuna idara ya fedha, tuna idara ya nidhamu na maadili. Kwa hizi idara zote natakiwa kuhakikisha kwamba zinafanya kazi tena kwa wakati. Kwa mimi ndo nakuwa mtendaji mkuu ya kwamba hapa mbona hili limekwama, hapa mbona hivi. Kwa kama sehemu ambayo inahitaji kupush, kwa nalazimika kufanya hivyo. Na
Sawa sawa, lakini tukija kwako Munira, nataka sasa uwaambie wasichana ambao wanakutazama sasa hivi bado hawana mwamko wa TAMSYA, kwa sababu kuna watu wale watoto wengine wanaiona tu TAMSYA TAMSYA kama TAMSYA, lakini bado hawajapata ile moyo na nia ya kuingia katika, kwa sababu na imani kwamba mpaka mtu huo kiongozi kuna sifa maalum ambazo unatakiwa uwe nazo. Kwa hiyo kuna wale ambao bado hajawa na moyo wa kuingia TAMSYA. Hebu mwambie mtazamaji, hasa wale ambao wanafunzi wale kama hivyo form 4 wale mnawapa madarasa kila siku na matamasha kila siku.
Shukran. Kwa hilo kwa upande wangu ningependa kuzungumzia kwanza TAMSYA kama TAMSYA hatunaga wageni. Hiyo ndio principle ambayo ipo.
Sawa.
TAMSYA kama TAMSYA hatuna wageni, lakini halikadhalika kwa wale ambao hawajapata moyo ama hamasa ya kuingia TAMSYA, tunawakaribisha sana kwa sababu kwanza TAMSYA tunasema, yani tuna kauli ambayo tunasema kwamba haina
TAMSYA, it's you and I, together we can.
NDI ya. Sasa kwa mfano mtu ambaye hajui kitu chochote kuhusu TAMSYA, lakini kupitia mashuleni ama wapi anafahamu vitu, anajifunza vitu mbalimbali kupitia TAMSYA. Tunamkaribisha kwa sababu atajifunza vingi vilivyomo ndani yake na hata uongozi pia unapata ukiwa humo humo. Lakini sio kwamba the way mimi nimetoka tu sehemu na nikaa kiongozi, hapana. Hata mimi nilikuwa sifahamu kitu chochote kuhusu TAMSYA, lakini nimejifunza kupitia mashuleni, kupitia mavyuoni mpaka sasa na mimi nikaa kiongozi wa TAMSYA.
Katibati hapo tuambie, kiongozi mpaka awe kiongozi kwa taasisi yenu ya TAMSYA anatakiwa awe na vigezo gani, awe aweje mpaka awe aje kuwa kiongozi?
Naam, kwa TAMSYA mlolongo wake mzima wa mtu kuwa kiongozi, kwanza ni lazima awe memba. Na memba kama tulivyosema kwamba kila kijana na mwanafunzi wa Kiislamu Tanzania nzima ni memba wa TAMSYA. Kwa hicho ni kigezo kikubwa cha kwanza. Kigezo kikubwa cha pili, awe na elimu ya dini kwa kiasi fulani, ya kwamba anaweza kufikisha alau kwa aya moja katika jamii ya Kiislamu. Ina maana kwamba ukimwambia azungumzie jambo kuhusiana na Uislamu, walau anaweza akatoa neno ambalo lipo ndani ya Uislamu. Lakini pia tunaangalia akhlaki, tabia yake, kwa sababu huwezi ukamweka mtu ni kiongozi ndani ya taasisi ya dini alafu labda ni mvuta bangi, ni mtu wa hivi na. Lakini pia wakati mwingine pia tunaangalia kwamba ni kijana ambaye ana ule moyo, kwa sababu hii ni taasisi ambayo hailipi mtu, ni kuvolunteer. Kwa uwe na moyo ule wa kujitolea, kwa sababu kila kitu tunachokifanya tunategemea malipo kutoka kwa Allah. Hatulipani pesa, hatufanyi nini. Zaidi zaidi tunatenda kwa ajili ya kuiendesha jamii yetu ya Kiislamu. Naam.
Nataka kujua idara ya wanawake inawasaidia vipi wanawake ambao bado wako katika hali ngumu na watoto, manake ndo waathirika kubwa janga lolote linapotokea. Kwa upande wenu kama taasisi na idara ya wanawake, na nyie ndo viongozi, huwa mnalifanyaje fanyaje hili swala?
Naam. Na kwa hapo awali walikuwa wanafanya taratibu mbalimbali, lakini zilikuwa ni za muda mfupi. Walikuwa ni kwa TAMSYA, kwanza tufahamu kwamba tunaongozwa na almanac. Kila mwaka tunapokutana katika mkutano mkuu wa mwisho wa mwaka AGM, Annual General Meeting, tunapeana almanac mpya kwamba kwa mwaka huu lazima vipengele hivi tupate kuvifuata. Lakini sasa katika ile almanac inatuongoza kuna kipengele ambacho kinaitwa entrepreneurship training. Katika entrepreneurship training, lengo la hii ni kuwagusa ile jamii ambayo haijiwezi kiuchumi. Unawapa elimu ya ziada ambayo itakuwa ni kama vile ubunifu ambao wanaweza kujipatia kipato. Na hii haiangalii labda kwa wanawake tu, ni kwa jamii nzima ya vijana mpaka upande wa wanawake na upande wa wanaume. Sasa katika hili lilikuwa linalenga kwamba ukimpa mtu fulani ujuzi ataenda kuifanyia kazi na maisha yataenda. Zamani ilikuwa hivyo, tulifanya training za masuala ya kutengeneza tomato, shampoo, batiki, sabuni na vitu vingi tu. Lakini mwisho wa siku tumekuja kufanya assessment ya muda mrefu, tunaona kwamba mtu unampa elimu lakini akitoka pale elimu anakaa nayo tu, hafanyi kitu chochote, bado hatujamkomboa. Kwa mwaka huu, kwa sababu women wing ya TAMSYA mwaka huu tunasema ni win-win situation, kwa tumeamua kuibadilisha iwe kwa namna nyingine. Kivipi? Ya kwamba tunafanya haya mafunzo, umepata mafunzo, tunakuingiza katika mfumo wa kutengeneza pesa, na ili kusudi uweze kunufaika, tuone kwamba unanufaika, tumeweka ile system hiyo chini ya nini? Ya taasisi yetu upande wa Women Wing. Kwa ya kwamba tunakufundisha, umepata elimu, tunafanya wote kazi pamoja, tunauza pamoja, tunagawana faida pamoja.
Kwa kumalizia, Munira, una nini cha kuambia jamii kwa ujumla kuhusiana na swala zima, kwanza taasisi yenu au idara ya wanawake, lakini pia kwa jamii kwa ujumla? Karibu.
Asante, shukran. Kwa hilo ningependa kulizungumzia hususan kwa mabinti wanawake. Waga wengi sana tunakata tamaa labda katika matokeo yanapotokea, labda tumefeli, tumefanyaje, tunahisi kama ndo mwisho wa maisha, maisha yetu yameishia hapo. Huwa tunajikita na kufikiria sana katika ibada nyingine ya ndoa yani. Umeona? Kwa hiyo ningependa kuwashauri wafikirie vitu vingine. Ndio maana tukaanzisha hizi program za mambo ya ujasiriamali. Lengo ni kuokoana, kupata kipato, tusaidiane kuendeleza mbele. Kwa sababu utakapojifunza kitu fulani ukakifanyia kazi, kinaingiza kipato kwako, ina maana kina maslahi na wewe. Na hisi nawe pia akili yako itakuwa inatanuka na kufanya kuwaza mambo mengine. Lakini vile unaposhindwa kufikiri vitu vingine, ina maana itakulazimu tu. Mtoto mdogo umri bado, lakini utafikiria kufikiria mambo mengine. Umeelewa? Lakini mtu unapokaa unaishughulisha akili yako, kuna vitu vingine vipi ambavyo unakuwa unaviingiza.
Na tukija kwa Nasra hapo, nataka umwambie sasa mtazamaji, mtu akitaka kuja kujifunza, kwa sababu umesema mtu yoyote ni kijana anaweza akaja kujifunza ujasiriamali, anatakiwa afanye utaratibu gani wa kuja ili mradi na yeye aanze aje kujifunza, na labda kama kuna malipo na kila kitu. Karibu.
Na kwa programu ambayo tunayo, mtu anapohitaji kuja kwetu kujifunza, kwanza anatakiwa afike ofisini kwetu Ilala Bungoni, makao makuu ya TAMSYA pale karibu kabisa na Masjidi Takwa. Akifika pale kuna utaratibu wa fomu ambao atakapatiwa, itabidi ajaze, kwa sababu mwisho wa siku tutamwachia bidhaa zetu yeye aende kuuza bila kuwa na details zake ambazo sisi zitaweza kutusaidia, hatuwezi tukamwamini moja kwa moja. Kwa kuna fomu atatakiwa ajaze, akishajaza atakuwa ni memba wetu. Baada ya kuwa memba, lakini kwa kuzingatia tunakuwa na kipimo, yani kipimo maalum kwa ajili ya membership, ya kwamba labda kwa mwezi huu labda au miezi hii mitatu tunakuwa na memba wetu labda 15. Kwa tutawatrain watu 15, wakishafika au 15 tunafunga kwanza. Tunawatrain wale, kwa sababu ukiwa na darasa kubwa kila mtu kukuelewa, kumsimamia huyu kaelewa, huyu kafanya nini na atoe kitu ambacho ni kizuri si rahisi. Kwa tunakuwa na hao. Kwa wakifika au 15 tunakuwa tunafunga, lakini au 15 wanatakiwa kwanza wajisajili, waje wachukue fomu, wajaze fomu, wakimaliza hapo wanarejesha na barua za mwenyekiti wa serikali za mitaa, zaini anakuwa memba katika ile kikundi chetu cha kuweza kujifunza ujasiriamali.
Mkumbushe mtazamaji kwa yule ambaye anahitaji kuja katika tamasha lenu ambalo linakuja mbeleni, litakuwa wapi, siku gani na vitu kama hivyo, kuna kiingilio. Tuwe pamoja, karibu.
Na kwa kitu ambacho kipo mbeleni kwetu ndani ya TAMSYA ni annual general meeting. Actually si event ambayo tunaweza tukamwalika kila mtu kwa sababu ni mkutano wa jumuiya. Tunafanya tathmini ya jumuiya, wapi imefika, wapi inaenda na wapi itaelekea, wapi ilipotoka pia. Kwa katika kuangalia hivyo hatutohitaji memba wengi, zaidi zaidi tunakuwa na kipimo maalum cha viongozi wa nini katika utendaji wao, na maana tunafanya assessment ya utendaji kazi. Kwa hatuwezi tukamwalika kila mtu, ila kwa mwaka huu 2020 tutakuwa na annual general meeting itakofanyika ndani ya shule ya Baobab siku ya tarehe 25. Mkutano ndio utaanza mpaka hapo Allah atakapojalia kheri inshallah.
Inshallah, karibuni sana An-Nur TV kwa mara nyingine tena.
Naam. Asante sana.
Shukran sana.
Karibu TAMSYA.
Asante. Mtazamaji wa An-Nur Online TV, kufikia hapo hatuna la ziada siku hii ya leo. Tulikuwa nao Nasra Zahor, katibat mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tulikuwa naye Munira Afisa habari. Wametuelezea mambo mengi kuhusiana na taasisi yao na kazi kubwa wanaoifanya katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye idara ya wanawake. Natumai mtazamaji utakuwa na wewe umefaidika kila namna moja ama nyingine. Tumeona jinsi ya ujasiriamali ambapo wanajitahidi kufundisha watu, lakini pia kukomboa vijana, ili mradi tu usikae mtaani ukalalamika ukasema hamna kazi. Kumbe kuna kazi ambazo ndogo ndogo unaweza kuzifanya na zikakuingizia kipato. Mpaka wakati mwingine, jina langu Nasra Pembe. Bye bye.